Haya, leo ni siku nyingine tena, Alhamisi fulani iliyotulia sana, na leo ni mashindano ya UEFA Europa League hapa kwa Crian Sports. Kama kawaida, mimi nakuletea prediction ambazo zina possibility kubwa zaidi ya kutokea, sio kwamba ndo zitakapokuwa, lakini zina possibility kubwa zaidi ya kutokea. Kwa hiyo kuna game kadhaa pale, game za Europa karibia takriban game nane, lakini game za kuondoka nazo sio zote, tunakwenda kwa nidhamu ya hali ya juu. Pana game sio ya kugusa, mfano game ya PAOK dhidi ya vijana wa FCFC, wale vijana waliocheza na United ambao walipata adhabu pale kwa United, wale vijana hutaamini, PAOK amekuwa akipata shida sana kushinda kwa wale vijana. Kwa hiyo leo sio ya kugusa hiyo game, lakini pia game nyingine ambayo sio ya kugusa, game ya Victoria pia sio game ya kugusa. Game ambazo mimi nakuchagulia leo ambazo tunaondoka nazo hapa, game ya AS Roma dhidi ya FC Porto, Roma atakuwa nyumbani pale, Fenerbahce dhidi ya Anderlecht, pia wale vijana kutoka Ubelgiji, Fenerbahce atakuwa nyumbani. AZ Alkmaar dhidi ya Galatasaray, AZ Alkmaar atakuwa nyumbani pale Uholanzi akiwakaribisha Galatasaray wakitokea kule Uturuki. Lakini pia game nyingine vijana wa Twente wa pale pale Uholanzi watakuwa nyumbani wakiwakaribisha vijana wa Glimt kutoka kule Norway katika mashindano yao kule nyumbani wanafanya vizuri sana vijana wa Glimt, lakini leo mambo yatakuwaje? Mimi na wewe hapa tunamaliza. Lakini pia game yetu ya mwisho na game ya kufunga kazi itakuwa ni game ambayo itachezeka katika kiwanja cha pale USG, Union Saint Gilloise, vijana wa Ubelgiji pia hawa Union Saint Gilloise bana, Mitoma, kama unamjua Mitoma yule kijana wa Brighton alichezaga hii timu ndo alikotokea kule, then Brighton wakamnunua. Sasa wale vijana wa USG wanacheza na Ajax, Ajax kutoka kule Uholanzi, kikosi chake kipo vizuri sana. Leo itakuwaje? Hapa mambo yote tuna discuss na CM Crian Sports. Sasa game zetu ndo hizo hapo, game zetu tano. Ajax dhidi ya USG, lakini pia Porto dhidi ya Roma, AZ Alkmaar dhidi ya Galatasaray, Twente dhidi ya Glimt, lakini pia Fenerbahce dhidi ya Anderlecht. Majina kidogo tough sana, lakini statistics zipo tunazo hapa. Kwa hiyo Crian Sports nisikilize mpaka mwisho, kodi nitaziachia hapa, twende tukaanze moja kwa moja. Sasa twende tukaanze, tunakwenda kuanza na game ya mapema tu, game kati ya Fenerbahce dhidi ya vijana wa Anderlecht, vijana kutoka pale nchini Ubelgiji. Licha kuwa wamekuwa vizuri, lakini leo kwa Fenerbahce mambo yatakuwa magumu. Kama tunavyojua Fenerbahce ni miongoni mwa timu sumbufu katika bara la Ulaya, hasa katika nchi ya Uturuki. Kwa hiyo moja kwa moja Fenerbahce atakuwa nyumbani pale, pressure kwamba yupo nyumbani ni mtoano, kwa hiyo lazima tu anakwenda kupata bao, lakini pia hawezi kuruhusu kufungwa. Kwa hiyo Fenerbahce double chance au Fenerbahce apate goli. Game ya kwanza hiyo kabisa tunaondoka nayo vijana wa Uturuki hawa Fenerbahce. Lakini pia hiyo ni game ya kwanza. Game ya pili ni game kati ya AS Roma na vijana wa FC Porto kutoka pale nchini Ureno, I mean nchini Ureno ndio. Sasa vijana wale kutoka Ureno kule FC Porto, wao mfumo wao mara nyingi wanapendaga sana wamiliki mpira kwa sababu wanatumia mfumo kama wa Inter Milan, katikati midfielders na kuwa tano. Sasa leo mbele ya vijana wa AS Roma, vijana ambao wamechafukwa kina Paul Dybala, moja kati ya vijana ambao wanasaka sana bao hasa akiwa pale nyumbani kwao. Leo guarantee kwa FC Porto inakuwa ngumu kidogo kumpatia hata double chance na kwa changamoto, lakini kwa AS Roma kupata bao itakuwa ni kitu ambacho hata 1-0 akaqualify. Kwa hiyo moja kwa moja FC Porto leo ana kibarua kizito kuwazuia kina Paul Dybala wasiweze kuwaadhibu, na mimi naona kabisa vijana wa AS Roma wanakwenda kupata goli, lakini pia AS Roma double chance. Haya, game nyingine itakuwa pale katika dimba la AZ Alkmaar. Vijana wa AZ Alkmaar wenyewe watakuwa nyumbani wakimkaribisha Galatasaray. Galatasaray ni vijana pia kutoka kule Uturuki na watakuwa ugenini pale Uholanzi. AZ Alkmaar amekuwa ni moja ya timu sumbufu sana. Tunaona game yake dhidi ya Ajax kamkazia sana Ajax kwa kiwango kikubwa. Tunaona game yake pia dhidi ya vijana wa PSV pia alicheza vizuri sana, umeona. Kwa hiyo ni timu ambayo kidogo ikicheza na timu kubwa inakuwa ina utafu fulani hivi, licha ya kuwa timu ndogo imekuwa ikisare, lakini pia imekuwa ikipoteza. Kwa hiyo leo Galatasaray pia kama tunavyomjua ana washambuliaji wazuri akina Victor Osimhen, akina Dzeko hapo pale, umeona. Kwa hiyo ni miongoni mwa pia Alvaro Morata sasa hivi kaenda pale. Kwa hiyo ni miongoni mwa timu pia zenye mastaa wengi ambao wanaweza kadeliver magoli. Kwa hiyo moja kwa moja guarantee mimi AZ Alkmaar leo sioni kama anakwenda kupata ushindi wa moja kwa moja, lakini Galatasaray anakwenda kupata bao vizuri tu. Kina Victor Osimhen wachezaji ambao wanaweza hata kutengeneza penalti. Kwa hiyo kupata bao kwa Galatasaray itakuwa ni jambo zuri, lakini pia double chance wote wawili kwao inawahusu kwamba ukimpa AZ Alkmaar double chance, lakini pia ukimpatia Galatasaray double chance yote cool, lakini Galatasaray goli lazima atapata. Game yetu ya pili tunaimaliza Kama hivyo, vijana wangu wa Uturuki nimeshamalizana nao, Fenerbahce pamoja na Galatasaray. Sasa game ya tatu ni ya vijana wa pale pale Uholanzi, vijana wa Twente watakuwa wanacheza na Glimt kutoka pale nchini Norway. E bwana, hawa Twente hawa mechi iliyopita wametoa adhabu nzito sana. Ni moja kati ya vijana ambao hata wakiwa ugenini performance yao inakuwa nzuri sana. Tunaona kwenye game yao dhidi ya United walicheza vizuri sana, lakini pia ni vijana ambao pia kwenye mechi mbalimbali hasa kwenye mataifa yale ya Ureno wanaifahamu hii timu ya Twente kwa sababu ni miongoni mwa timu ya pia ambazo zinashiriki sana Europa. Sasa moja kwa moja ukiangalia vijana wa Twente wapo nyumbani. Hii ni mtoano kwamba manake kama nyumbani unashindwa kupata matokeo, jipange ugenini kupata adhabu tu. Sasa vijana wa Twente leo hawawezi kubali kufungwa. Vijana wa Glimt licha ya kuwa kule Norway wanafanya vizuri sana, lakini leo mambo yanaweza kuwa magumu. Hiyo game tunaondoka nayo kivipi? Hiyo game ni mechi nzima itoe mabao mawili au Twente double chance au Twente apate goli. Kwa hiyo Twente kupata goli, Twente double chance au mechi itoe magoli mawili ni option nzuri sana hizo tatu, usitoke nje ya hapo, usio kampatia Twente ashinde, mambo waga yanabadilika bwana. Shangaa mtu kapigwa 2-1, unajidai unaanza kujilaumu bwana, ningempa apate goli. Kwa hiyo apate goli aidha double chance au mechi nzima itoe magoli mawili. Kwa Twente hapo tumemaliza. Sasa tunakwenda kwa vijana wa Ajax, wao watakuwa ugenini dhidi ya USG, Union Saint Gilloise ya pale nchini Ubelgiji. Hawa vijana bwana, kama unamfahamu Mitoma yule, Mitoma wa Brighton amecheza hii timu ya USG, ni moja kati ya timu tamu sana hasa inapofika upande wa mawingers. Imekuwa ikitumia sana mawingers kupata matokeo. Kwa hiyo leo vijana wa Ajax najua watajikaza sana, lakini USMG kwa Ajax pale bado USMG hiyo anaingia kama underground kwa Ajax. Kwa hiyo Ajax kupata goli ni kitu ambacho pia kinaweza kisizuilike, lakini kwa sababu anapo ugenini double chance pia ni jambo jema, lakini pia mechi nzima kutoa magoli mawili jambo pia linaweza kuwa gumu sana. Hii ni Europa. Shangaa Ajax kashinda 1-0, umeona. Kwa hiyo Ajax double chance au Ajax apate goli. Option hizo mbili ishi nazo. Kwa Ajax hapo na USG nimemaliza. Kwa hiyo hizo ndio game tano za kugusa leo. Fenerbahce apate goli au double chance. Vijana wa FC Porto dhidi ya AS Roma, Roma apate goli, Roma double chance, Roma hawezi kupoteza leo. Lakini pia vijana wa Ajax licha ya kuwa watakuwa ugenini dhidi ya Union Saint Gilloise ya pale nchini Ubelgiji, Ajax apate goli au Ajax double chance. Lakini pia game nyingine ni AZ Alkmaar dhidi ya Galatasaray, Galatasaray apate goli au Galatasaray double chance. Lakini pia au wote hata AZ Alkmaar pia double chance, wote wawili double chance zinaweza katoa. Lakini pia game nyingine ni game kati ya vijana wa Twente vijana dhidi ya vijana wa Glimt, pia Twente apate goli au Twente double chance. Kwa hiyo game zangu tano: Fenerbahce, Galatasaray, AS Roma, Twente pamoja na Ajax. Hizo game tano ishi nazo siku ya leo. PAOK usije ukamgusa, usije ukasema kwa sababu Samatta mwana home kabisa, mwana nyumbani, ngoja nimguse, ndugu yangu utajichanganya. Kwa hiyo kwa pale game ya Victoria ile pia usiiguse. Victoria pia ni moja kati ya game ngumu sana ile. Usiiguse. PAOK pia game ile pale usiiguse. Ishi nazo hizo game ambazo nimekutajia, naamini chochote kitu unaweza ukakiokota leo. Lakini sheria za Europa nimeshakupatia. Cha kwanza, magoli machache sana inatoa. Pili, fouls za kutosha. Kama kuna wale watu ambao wanatumia application ambazo zina fouls. Mfano Helabet pia ina option ya fouls, option ya goal kicks, mpira wa kurusha. Kwa hiyo unaweza kutumia tele pale ukabetia hata fouls nini, angalia huyu kacheza foul ngapi kila mechi, then bora ukabetia fouls. Lakini hii ya magoli kutoa magoli matatu mawili, hizi game zinakuwa tough sana, tough sana yani. Ndio. Kwa hiyo yellow card ni kitu ambacho pia leo kutokea karibia kila mechi yellow card kuanzia tatu zitatoka. Kama unaweza kuweka hivyo pia inshallah. Goli kwa yellow card kuanzia tatu kila mechi lazima itoke. Porto dhidi ya AS Roma yellow card tatu zipo, lakini pia AZ Alkmaar dhidi ya Galatasaray yellow card tatu zipo. Yellow card zinakuwa za mfumo mwingi sana, mara amecheza foul, mara anapoteza muda hivi. Kwa hiyo hizi ni mechi za kutumia mbinu sana. Kwa hiyo yellow card ni kitu ambacho lazima tu kitatokea. Kwa hiyo option ambazo nimekupatia ishi nazo kama hivyo. Usisahau pia kusubscribe hapo, ita washikaji nini tujuane. Lakini pia usisahau cheza kistaarabu, usije ukajichanganya ndugu yangu, mambo yakawa magumu kwako. Kwa hiyo cheza kistaarabu, hakikisha una stake kiwango kidogo, lakini pia ishi sehemu ambazo unakuwa umeelekezwa. Usije ukaenda ukawapatia watu washinde. Unampatia mtu ashinde, lakini unashangaa kafungwa 2-1, unajilaumu da, au unakuta kasawazisha goli dakika za jioni imeisha 2-2, unaanza kujutia bora ungempa double chance. Kwa hiyo double chance ni option nzuri sana ambayo unaweza leo ukaitumia kwa game za Europa ukapata chochote kitu. Inshallah mimi nakuombea ndugu yangu huko nakwenda ukapata chochote kitu. Jina langu Crian Idriss na hii hapa ni Crian Sports. Mimi namaliza kama hivyo, kodi zipo mwishoni hapo.